Leo hii nimetembelea kwenye peji ama akaunti ya Instagram ya Jemedari Saidi Mwana Kazumari, mtangazaji na mchambuzi wa EFM Radio katika kipindi cha Sports HQ, na ameandika walaka kuihusu klabu ya Dar es Salaam Young African na tushare kwa pamoja. Anasema, wakati naangalia mkutano mkuu wa mwaka wa kawaida wa Yanga, nilivutiwa sana wakati mkurugenzi wa fedha alipokuwa anawasilisha mada zake kwenye ajenda ya mapato na matumizi ambayo ipo kikatiba. Kuna eneo la mapato mengineyo ambalo lilikuwa na pesa kiasi cha shilingi bilioni 5.45, ambapo haikuelezwa hayo mapato mengineyo ni yapi. Nikajipa muda wa kuwauliza wahasibu tena wenye CPA ya Certificate Public Accountant. Wakanambia haya huwa ni mapato madogo madogo ambayo si rahisi kuorozeshwa kila kimoja, hivyo hukaa kwenye hiyo terminology ya mapato mengineyo. Ila wote wakasema kwenye bajeti yoyote haya hayawezi kuwa robo ya bajeti nzima. Nikajiuliza tena, mbona kwenye ile bajeti ya Yanga ya bilioni 5.45 ni robo ya bajeti nzima? Nikajiuliza pia, msimu uliopita kulikuwa na mkopo wa bilioni 4 uliorodheshwa kama sehemu ya mapato ya klabu. Tukahoji juu ya mkopo kuwa sehemu ya mapato, tutahoji pia nani amekopesha na taratibu zilifuatwa, akiweka alama ya kuuliza. Wanachama wenyewe kwa kuwa wanapata vikombe hawakuona umuhimu wa kuhoji. Tunahoji tunaonekana viherehere, ila sio shida zetu kwa kuwa kwenye mpira kuna wajinga wengi mno. Leo nimejiuliza kwamba kama msimu uliopita kulikuwa na mkopo wa bilioni 4, haijasemwa kama imelipwa au hapana. Mwaka huu kuna bilioni 5.45 kama mapato mengineyo. Haya yanayoitwa mapato mengineyo sio ndio kama ule mkopo wa bilioni 4 za mwaka jana? Akiweka alama ya kuuliza. Kama jibu ni kama inavyoonekana kwamba ni ndio, nani yuko nyuma ya hii mikopo? Yaani nani anakopesha, kampuni gani inapaswa kulipa hapo baadaye bilioni hizi 9? Akiweka alama tena ya kuuliza. Nikajiuliza wakati wa Yusuf Manji anaondoka alisema anadai Yanga bilioni 11. Tumesikia CPA Isa Masud akisema mwekezaji wa Simba alitaka pesa zote alizotoa zigeuzwe mtaji na kwamba zinafikia bilioni 20. Baadaye hatutosikia kampuni nyingine ikidai huu mkopo huko mbele? Nikiweka alama ya kuuliza. Isije siku ya kutangaza tenda mtu anasema mimi naidai klabu bilioni 9. Haya ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania. Usisahau kusubscribe channel hii kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za michezo.